Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Kama chama cha siasa, msimamo wetu uko wazi kuhusu madawa ya kulevya. Tunapinga vikali watu wote wanaoshiriki katika kuzalisha, kusambaza na kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu hili ni janga la kitaifa na madhara yake ni makubwa, hasa kwa vijana. Kwa hiyo ni vizuri tuchore mstari wa wazi kabisa kwamba kama chama cha siasa tunapinga matendo yote yanayojishughulisha, yanayohusika na biashara ya madawa ya kulevya. Hilo moja. Na pili, sisi tutaunga mkono jitihada za vyombo vya dola kuongeza mapambano yake katika vita ya madawa ya kulevya na mtu yeyote yule ambaye anashiriki katika vita hii. Haya mambo mawili tuyaweke wazi. Ambalo tungependa kuhimiza ni kwamba katika mapambano haya ni muhimu tuzingatie katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo tunaviasa vyombo vya dola kwamba ni muhimu sana katika kutuhumu watu, katika kukamata watu, katika kushughulikia watu wanaotuhumiwa kujihusisha na madawa ya kulevya, tusifanye hivyo kwa hisia tu, tusifanye hivyo kwa kumuonea mtu yote. Tufanye hivyo kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Hayo ndiyo maoni yetu. Sasa sisi chama cha ACT Wazalendo kupitia mkutano mkuu wa kidemokrasia, kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 29, tunao mkutano mkuu wa kidemokrasia. Mkutano mkuu wa kidemokrasia unatoa fursa kwa viongozi wa ACT, kwa wanachama wa ACT na hata wananchi wa kawaida kujumuika kujadili mambo mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa. Kwa hiyo kupitia mkutano huo, chama cha ACT Wazalendo kinakusudia kufanya mjadala mpana wa kitaifa kwa ajili ya kufanya tafakuri ya kina ya Azimio la Arusha, mafanikio yake na changamoto zake, na hata ambapo azimio lina mapungufu. Kwa hiyo tarehe 25 Machi mwaka huu tutakutana jijini Arusha ili kufanya mjadala wa kutathmini miaka 50 ya Azimio la Arusha. Na katika mkutano huo, kama ilivyo ada, tutawaalika wanasiasa wa vyama mbalimbali vya ndani na nje ya nchi. Mpaka sasa tumetuma mialiko kwa vyama mbalimbali vya kijamaa na vya mlengo wa kushoto kutoka pande mbalimbali duniani ili vishiriki katika mkutano mkuu wa kidemokrasia. Tumekwisha fanya mazungumzo na kuvialika vyama vya Leba vya Uingereza, cha Uingereza pamoja na chama cha Economic Freedom Fighters cha nchini Afrika ya Kusini cha Julius Malema na chama cha Syriza ambacho ndio kinatawala nchini Ugiriki nacho tumekialika, na chama cha Die Linke cha Ujerumani. Tunaendelea pia kusambaza mialiko mbalimbali ndani na nje ya nchi, na tuna matumaini makubwa kwamba watu hao watashiriki katika mkutano